Kwa majina naitwa Zabloni Filimoni, ni mkazi wa Mkundi, mitaa ya Mzani. Hapa kutoka hospitali mpaka napokaa kuna kama umbali wa kilomita 2. Ilikuwa jana ni majira ya saa 3 nilikuwa nimelala, nipo ndani kupo na mwenzangu, nikasikia kelele ambazo sio za kawaida. Nikasema basi kelele sio za kawaida ya hosteli ambazo tunazijua sisi. Kuna zile kelele ambazo tunasikia labda watu wanacheka, wanacheza, ya kuna zile kelele za kulia. Nikasema ngoja niende hosteli nikaangalie, kama mwenzangu mimi nikaja mpaka hapa. Tukaingia humo ndani, tumekaa kaa, tushangaa kidogo mapolisi hao wameingia na magari yao. Umeona? Wakaja kutupa taarifa kwamba huyu Ajira hajafariki. Umeona? Atakuwa amezimia, akasema ana ugonjwa wa kuzimia, yuko hospitali. Umeona? Lakini wakati muda wote tayari walimu wanalijua kwamba Ajira ameshafariki. Umeona? Ila wako wanaficha ile wanafunzi wasije kwa haraka ili waje simulia asubuhi. Umeona? Basi nikatoka hapo asubuhi, mimi nikaja mpaka hapa hosteli. Nikopo na hawa boys nikopo tumekaa kwenye mti pale. Alikuja mama mmoja jirani wa hapa hosteli, akasema kwamba mnaonaje tukifanya maandamano? Umeona? Sisi tuko tayari, wananchi tumejitolea mama, tufanye maandamano, tuendeni kwenye ngazi za juu. Tukaelezea mama tumechoka matukio ambayo yanatokea kila siku ndani. Tukasema basi ni sawa na kama wananchi. Umeona? Tukachukua banda na peni, tukaingia mpaka humo ndani kuandikisha majina ya watu ambao wako tayari kuandamana kwa ajili ya hili tukio. Akaingia na ndo wake na mkuu wa chuo, ndo wake anachomoka, akanikuta humo ndani nimekaa na chuo. Akaanza kuniuliza, "Oh, wewe ni mwanachuo?" Nikamwambia hapana, sio mwanachuo, mimi ni mwananchi.
Mimi naitwa Patrick Lumato, mwenyekiti wa mtaa wa Bwawani, kata ya Mkundi. Hapa kuna tatizo lilijitokeza jana usiku. Mimi nimepigiwa simu saa 5 usiku na balozi wangu ambaye alikuwa sehemu ya tukio ambayo ni hospitali ya Abems. Akanambia kuna mwanafunzi amefariki kutoka chuo cha St. Joseph. Lakini tukio limetokea kambi tano, hapa wanaita kambi tano. Marehemu alikuwa tayari kwa hospitali kule Abems. Mimi nilikwenda kule. Baada ya kufika pale nikamuona huyo marehemu, nikiwa alikuwa ameshafariki, lakini nafikiri taarifa za kwamba amefariki zilikuwa hazijasambazwa. Nikampigia simu mkuu wa kituo cha Mazimbu Road. Baada hapo nikampigia polisi kata. Bahati nzuri anipa ushirikiano mzuri. Muda si mrefu nilipigiwa simu na RPC wa mkoa huu na mkuu wa polisi wa wilaya, wakawa wote wamekuja sehemu ya tukio.
Nafikiri nimepata taarifa kwamba kuna mwanafunzi wetu mmoja jana majira ya saa 2 kama na nusu hivi usiku, wakati akiwa na wenzake maeneo ya hosteli chuoni kwetu, walivamiwa na vijana wawili ambao walikuwa kwenye bodaboda, mmoja akiwa anaendesha, mmoja akiwa ni abiria. Yule abiria alishuka akawafuata mpaka pale walipokuwepo. Walikuwepo vijana wawili na mdada mmoja ambaye ndo marehemu sasa hivi, ambaye ndio alikuwa makamu wa rais. Kwa alipofika pale, yeye akafika akamwambia yule kijana mmoja ambaye alikuwa ameshika simu ya makamu wa rais ambaye ndo marehemu kwamba kwa nini unaongea na demu wangu? Sasa wakati bado akiendelea kushangaa, yule bwana akawa amechukua simu. Wakati bado sasa, wakati amechukua simu na ile simu na ilikuwa yule binti akamvaa mhusika ambaye alikuwa amechukua ile simu. Na katika kunyang'anyana ile hapa na pale, kumbe bahati mbaya yule bwana ambaye ndo abiria wa bodaboda alikuwa ana kisu. Kwa akatoa kisu akamchoma yule dada maeneo matatu. Alimchoma kwenye kiganja, akamchoma hapa juu ya kiwiko, lakini kisu cha mwisho ambacho ndo tunahisi kilikuwa kina maumivu makali ni kile alichochoma mgongoni. Basi baada ya hapo ndipo zile patashika za hapa na pale, yule bwana ndo kukimbia. Maana baada alivyoona vile, na uzuri rais naye alikuwa maeneo yale pale, katika kuja kusaidia naye akachoma kisu cha mkononi.
Akavuta kisu kingine, bahati nzuri bwana akawa amekikwepa na kiwa kimpate maeneo ya tumbo. Basi alivyokwepa basi ikawa imechana nguo.
Risasi. Ni mkazi wa mtaa huu hapa. Nyumba yangu ni ya tatu kutoka hapa hosteli kwa kurudi nyuma. Shughuli yangu ni malishe. Kwenye mida ya saa 3 nimetoka nje, nimekaa kwenye viti pale na wanangu, nasikia kelele ya wezi. Mwizi mwizi. Nikaambia jamani, huko kuna kelele ya mwizi, afu hii pikipiki inayopita hapa inawezekana ndio miongoni mwa wezi. Akasema sasa mama, mbona wenyewe hawasemi pikipiki, wanaita mwizi? Pikipiki tukaiacha imeenda, tukarudi huko kwenye tukio la mwizi. Kufika hapa tayari mwizi alikuwa ameshakimbia, tumemkuta binti amelala pale. Namshika mapigo ya moyo hapo. Tukamwambia fanyeni taratibu wa kwenda wapi? Hospitali. Wakawa wamemchukua kwenda hospitali. Sasa tumelala majira saa 6, tunasikia yewe watoto wanalia huko ndani. Ikabidi tuamke tuje. Kufika getini nakutana na mwalimu, kaambia mwalimu, kuna nini hapa? Akasema hawa watoto wanalia, wanajua mwenzao kafariki, lakini hajafariki. Mzazi huwa ametuambia mwanae huwa ana desturi ya kuzimia masaa 3 4. Basi nikawasogelea watoto, kaambia msilie, mna hakika gani kama mwenzenu amekufa? Akasema hapana mama, mwalimu naona wamefika tu hatuelezi chochote. Basi mimi nilichoambiwa na watoto wakawa wameambiwa hivyo hivyo, tukarudi kulala. Waliokuwa huku chini walikuja na wakarudi kulala, tukaingia ndani. Asubuhi kumekucha, tunakuja kwenye eneo la tukio, nikakuta wavulana wamekaa kwenye mti pale. Wanangu vipi? Mama, hapa baba kuna taarifa ya msiba, Hajira kafariki. Kafariki. Basi ndio ilokuwa limejiri hilo.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa tukio la kifo cha mwanachuo aitwaye Ajirat Shaban Mshamo mwenye umri wa miaka 22. Yeye ni mwanachuo chuo cha Mtakatifu Joseph ambacho kipo maeneo ya Kihonda mkoani Morogoro. Tukio la kifo limetokea tarehe 16 mwezi wa 4 2024 majira ya saa 2 usiku katika kata ya Mkundi wilaya ya Morogoro mkoa huu wa Morogoro. Tukio limetokea wakati marehemu na wenzake wakiwa kwenye makazi yao ya pamoja kwa maana ya hostel, ambako walimkamata kijana mmoja aliyekuwa amekwapua simu na walipojaribu kumdhibiti ndipo alimjeruhi huyu marehemu. Lakini kabla ya hapo alikimbizwa kwenye zahanati itwaye Abemes ambapo alifariki akiwa anaendelea na matibabu. Labda nitoe wito tu kwa wamiliki wa nyumba za biashara au makazi ya watoto au makazi ya watu wengi ambao wanaishi kwa pamoja, wajue kwamba wanao wajibu wa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa watu waliowachukulia dhamana ya makazi yao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.